Kwanza Zuchu ni mtu mzuri sana. Na yani hata namna anavyoongea na wewe ni yani
Alikufuata mwenyewe, sio management?
management inifuata, lakini pia yeye naye alini
Okay. Alitamani mfanye kazi.
management pia, lakini yeye mwenyewe. So ni kwa sababu nafikiri pia ilikuwa ni kwa sababu ya muda. Mimi sikuwa Tanzania, nilikuwa niko na huduma sehemu nyingine. Lakini pia nilikuwa kama nimekaa kama miezi kadhaa huko kwenye huduma.
Kwenye huduma. Okay. Na ishatokea kwa msanii mwingine tofauti na Zuchu kwamba nakuomba kolabo hata kama ni wa gospel?
Nadhani na wa gospel tofauti. Gospel yani nimeshafanya nyingi zingine hata uziwezi kuzifanya.
Natamani kujua kwako ilikusumbua kwa namna moja ama nyingine. Unajua watu wengine pia huwa wanajiuliza, sawa Roho Mtakatifu ameniambia, lakini kwa nini ni Zuchu?
Ni kweli, lakini sasa unajua kwenye kuongozwa bwana, ndio maana hii ni gospel na ile ni bongo flava.
Sasa hivi hawaamini.
Lakini kiuhalisia Mungu anafanya kazi mpaka leo. Mimi kuna vitu nikikuelezea ni noma ambayo nimekutana navyo mimi kwenye maisha yangu.
Ambavyo unajua ukiongea sasa hivi watu hawaamini.
Nikikuelezea hapa kuna mtu hata kuja aelewe. Uweze amini ile corona ilipotokea kulikuwa kuna huduma kwa sababu huwezi kwenda kwenye event, huwezi kwenda kwenye nini. Miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu, si nilikuwa miezi mitatu. Haya, nataka nikwambie sasa. Mimi ile corona imetokea, hakuna event, hakuna, huko tu nyumbani. Naona kwanza sija kupungukiwa na kitu chochote nyumbani.
Chakula.
Chakula kipo. Lakini pia
Hapo tayari una mke.
tayari na mke. Huwezi amini kwa nilikuwa natumiwa hela na mtu ambaye simjui kwa miezi yote ambayo corona ilitokea na tulikuwa tumekaa ndani.
Najua watu wengi sana tunafuatilia hii industry kwa namna tofauti tofauti. Kuna wengine wako kwenye gospel, kuna wengine wako kwenye huku Bongo Fleva, kuna wengine wako kote na wengine kokote tunakowapeleka na wao wanafika. Mimi nimekutana na mtumishi wa Mungu Paul Clement na ana jambo lake bana, ana ngoma yake mpya inaitwa Mwokozi. Nikasema sio mbaya tupige naye story, najua kuna vingi vya kujifunza kutoka kwake. So ni naye hapa my brother Kwema.
Kwema kabisa.
Hivi unatakaga kila mtu ukikutana naye akusalimie Bwana Yesu asifiwe?
Vyovyote tu.
Vyovyote. Lakini sema unajua wewe unaongea kama watumishi wa Mungu, yani totally.
Sijui, nafikiri ni kwa sababu ya makuzi na malezi ya kanisani na nini ya yenyewe.
Inakuja automatic, eh? I can see like kwema. Yani mimi nikisema kwema na wewe ukisema kwema tunatofautiana kabisa. Uko poa lakini you look fine yourself.
Kabisa. Mungu mwema.
Ndoa nzuri, huduma vizuri kabisa, so kila kitu kinafanya unakuwa poa.
Kwa kweli Mungu anatusaidia.
Mi niko interested na vijana kama nyinyi wadogo kuingia kwenye huduma ambayo mnafanya.
Sasa.
Unajua sio wote tunaweza kufanya, maana ni wito hiyo huduma.
Ya, ni kweli.
Na wewe uliitwa ukiwa na umri gani?
Okay. Nilianza kujua nimeitwa baadaye sana, kama nafikiri kama 2013.
Kama umeitwa. Hapo ukiwa kiwango gani cha elimu?
Hapo nimeshamaliza form 4, nikaingia mtaani. Mtaani nikaishi hapo, nikakutana na kundi moja inaitwa Glorious Celebration. Baada hapo nikaanza kufanya kazi zangu mwenyewe sasa 2013. So kuanzia hapo sasa nikagundua kwamba kuna neema ya Mungu Bwana juu yangu, na ninaanza kusikia vitu sasa Mungu anakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa kuanzia hapo ndo nikaanza kujua kwamba nimeitwa.
Mimi nimeitwa.
Japo ilinichukua pia muda, kuitwa ni kitu kimoja, kujua natakiwa kufanya nini.
Kwamba nimeitwa lakini kwenye upande gani?
Nafanya nini? Yani ndio naimba, lakini naimba ili iweje? Naimba kufurahisha watu, naimba kwa sababu nina kipaji, ama naimba kwa sababu nimepewa message ya kufikisha maalum sana kwa ajili ya watu ambao Mungu amewakusudia. Yeah.
Lakini kuna kasumba moja sasa hivi kwamba vijana wengi safi kabisa wako kanisani wanasifu na kuabudu, lakini wengi wao wana ajenda tofauti.
Yeah.
Yani unaweza ukakuta kweli yani akiimba unabarikiwa na nini, lakini yeye ajenda yake kanisani ni tofauti. Scenarios kama hizo unakutana nazo sehemu ambazo unafanya huduma?
Zipo kwa ulimwengu wa sasa huu. Haya mambo yapo kwa sababu watu wanatafuta maisha, wanatafuta ugali.
wanatafuta vitu vingi. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakawa wapo wanafanya vitu kama wewe unavyofanya, lakini nia yao ni tofauti, ama wanachokiwaza ni tofauti, ama wanachokitaka wao ni tofauti. Kwa hiyo na ni ngumu sana kuwafahamu, lakini unaweza ukawafahamu baadaye, baada ya kushika labda hela, na unaweza kujua kumbe bwana, kumbe nia yako ilikuwa nyingine.
Kumbe wewe ulikuwa hutaki hivi bana.
Kwa sababu wanasema hela ina tabia ya kumfufua ama ya kumwamsha mtu ambaye alikuwa amelala. Kwa sababu hela, usipokuwa na hela ama usipokuwa na umaarufu, kuna mtu anajificha ndani. Kwa hiyo anamtoa yule mtu ambaye amejificha ndani, tabia unamweka wazi mbele.
Sawa. Hata pesa tujue tabia yako.
Hiyo.
Ilikufanya uoe mapema kutokana na usumbufu wa kina dada labda kwenye praise team na nini, ukasema inabidi nihalalishe mapema sana hili jambo?
Hamna, mimi nilipanga kuoa. Yaani nilishapanga, mimi nilipanga nikifika umri fulani nitaoa. Na kweli kutoka muda mrefu kabisa kabla nilipanga nikifika umri fulani nitaoa.
Oh, tangu kitambo. Tangu hujampata huyo au ukiwa naye? Really? That's nice.
Kwa hiyo ilipofika ule umri kweli nikaoa. Umri ule ule, yes.
That's nice. Hongera sana.
Nashukuru.
By the way, hongera sana, ngoma ya Mwokozi ni moja kati ya tunaita ngoma sasa kama Bongo Fleva, wacha tuende hivyo hivyo.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa kabisa.
Ni moja kati ya nyimbo ambazo ukizisikiliza unasikia ujana ndani yake, lakini pia unaelewa kwamba kinachozungumziwa hapa sio ujana. Yaani ni maisha yanazungumziwa huko ndani. Huwa unapanga kwamba nataka ngoma isound namna hii iwafikie watu fulani, au huwa unatoa tu kutokana na ulichonacho ndani?
Hapana. Okay. Mimi sikupanga kwamba wimbo ni utoe alafu uwafikie watu wa aina fulani ama watu fulani. Mimi nilifanya tu kwa sababu natakiwa kufanya ambacho natakiwa kufanya, nikitoe na kikaguse na kubadilisha maisha ya watu.
Yaani kifike tu kitae mkuta kimchukue.
Yes, ndio kitu ambacho huwa nakifanya.
That's nice.
Na huwezi amini huo wimbo wakati niko studio siku Gripa Music, hiyo Gripa Music, wakati nikamwambia hebu nitafutie beats ambazo umeshazitengeneza. Kwa kuna beat ya rafiki yangu anaitwa Ima Gripa, ndio wenye studio sasa hiyo. Akatafuta beat, nikaisikia beat, nikamwambia hii ndio nataka. Yaani nilivyoisikia tu nikagundua kuna kitu kwenye hii beat ambayo ameifanya. Kwa hiyo nikamwambia iache hiyo beat. Kwa hiyo nikaanza, nafikiri nakumbuka ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo nikaanza kuimba huo usiku, nikaanza kuimba usiku, nikaanza kupata hiyo maneno na nilikuwa nakuja kwa nguvu sana hiyo siku. Kwa basi ndio tukarekodi huo wimbo.
Sasa hivi nikikuuliza wimbo wako bora tangu uanze kuimba, utautaja Mwokozi kwa sababu ni wimbo mpya au una wimbo wako mwingine?
Nyimbo ziko nyingi. Nyingi, yes. Zingine hata hazifahamiki.
Kuna nyingine ile ambayo wewe ukisikiza unaona sasa hapa, bwana Paul tulia bana.
Kwa kweli zote nilitulia kwa wakati wake na zote nilitulia kwa majira yake. Yes, kila hizi nyimbo zina majira. Ehe, kuna majira haya ambayo unapewa kwa ajili Mungu ndo anajua majira. Ehe, kwa Mungu kwenye majira yale mimi nakuwa niko tayari kuambiwa nifanye nini kwenye majira.
Oh yeah.
Yes, kwa kwenye kila majira kuna nyimbo ambazo nazipenda kwenye majira.
Nice.
Kwa hiyo nyimbo zote ni nzuri lakini kwenye majira yake.
Oh yeah.
Yes.
So haya ni majira ya Mwokozi.
Ya Mwokozi.
That's nice, man.
Yes. Yes.
Unanielezea vizuri na kuona maisha yako ya kila siku yametawaliwa na uwepo wa Mungu yani. Yaani unaongozwa na Roho Mtakatifu. Then nilikuwa nasikiliza hapa unasema Roho Mtakatifu alikuongoza ukaikataa kolabo na Zuchu. Nikawa interested, unajua nilikuwa nasikiliza naye nikamwambia mambo ya kiimani kumuelezea mtu ambaye hana imani ni ngumu sana kumuelewa.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Natamani unielezee kwa uchache tu, yani kwamba ilikuwaje Zuchu anaomba kolabo. Unajua sasa hivi Zuchu ni msanii ambaye akimwomba mtu kolabo kwa namna yoyote ile, I mean kwa namna yoyote ile hawezi kukataa. Lakini wewe kukataa, yani lazima kulikuwa na strong reason. Na ukiniambia Roho Mtakatifu, that's enough, yani ni strong reason. Yani kwamba Roho Mtakatifu alikataa. Kuna vitu huwa unaonyeshwa, kwa sababu sio kwamba anakuambia kabisa po usifanye hivi, no. Kuna vitu unaona kabisa kwamba hizi ni sign kwamba haiwezi kuwa hivi.
Yeah.
Ilikuwaje?
Kwanza kabisa ndio wakati naelezea niliwaambia kwanza Zuchu ni mtu mzuri sana. Na yani hata namna ninavyoongea na wewe ni yani
Alikufuata mwenyewe, sio management?
management inifuata, lakini pia yeye naye alini
Okay. Alitamani mfanye kazi.
management pia, lakini yeye mwenyewe. So ni kwa sababu nafikiri pia Ilikuwa ni kwa sababu ya muda, mimi sikuwa Tanzania, nilikuwa niko na huduma sehemu nyingine. Lakini pia nilikuwa kama nimekaa kama miezi kadhaa huko kwenye huduma,
Kwenye huduma. Okay.
na ni nje ya nchi. Kwa sasa pia yani nafikiri pia kwa wakati ambao pia alikuwa pia anahitaji yeye hiyo, na ni pia nafikiri kwa muda huo ratiba pia isingewezekana.
Mlipishana ratiba.
Lakini pia sasa unajua mambo ni amani ya ndani yani. Amani ikiamua ikisema fanya basi unafanya. Amani ndani ikikataa usifanye, usilazimishe.
Umeongea vizuri kwa sababu ukiniambia kama ulikuwa nje ya nchi, project Roma yuko nje ya nchi anafanya project na wasanii wako huku. So inawezekana.
Inawezekana.
Ni mambo ya amani.
Amani inaamua sasa fanya, kwa sababu kuna vitu vingine ukilazimisha inaweza vikawa okay,
Vikaleta matokeo hasi.
afu ikawa mbaya ama sijui, unajua haya mambo ukilazimisha pia na kuja kuleta vitu ambavyo sio vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna wakati inatokea tu vitu kama hivyo, basi unaacha tu ipite.
Na ishatokea kwa msanii mwingine tofauti na Zuchu kwamba nakuomba kolabo hata kama ni wa gospel?
Nadhani na sawa wa gospel tofauti. Gospel yani nimeshafanya nyingi, zingine hata uziwezi kuzifahamu. Nyingi nyingi ambazo yeah. Kwa sasa ni hivyo tu ikatokea kwa sikuwa na namna. Though hatukuendelea na mazungumzo marefu, kwa aliishia tu hapo katika nilikuwa nimesafiri na hizo kutafuta kujua nifanyeje na nini na nini. Basi kwa hiyo hatukuendelea tena vitu kama hivyo. Kwa
Ni wimbo wa Naringa ule.
yes.
Naringa.
Yes.
Ni inspiration song.
Nafikiri ni nzuri. Ni nzuri, lakini sasa ndo vitu kama hivyo sasa. Vikitokea unakuwa una namna.
Sahi, sahi. Na haujawahi kuwaza labda au pengine Roho Mtakatifu, maana kama unaongozwa na Roho Mtakatifu kuna namna tu huwa anakusemesha, unamsikia. Haijawahi kutokea labda anakuambia kwa sasa hivi natamani mfanye kitu fulani labda na Zuchu?
Sasa hiyo
That is complicated.
sasa hiyo yani unajua mambo ya Mungu bwana, si nielezeje. Unajua mtu mwingine anaweza kukuona wewe, kuna mtu anaweza kukuona unalinga, kuna mtu anaweza kukuona wewe labda uliamua tu, ama kuna mtu mwingine anaweza kaona kwamba wewe ilitokea tu ukaamua kufanya hivyo hicho kitu. Unaelewa? Lakini nilikuwa nawaambia mambo ya Mungu huwezi ukaya tafsiri kwa akili hizi za kawaida.
Lazima mtu awe na akili ambayo inaweza kutafsiri mambo hayo ndo muelewe.
Mambo ya Mungu yani huwezi kumeng'enya kwa akili hii ya kawaida. Utaharibu. Ukitaka kuyafuata kwa akili ya kawaida utaharibu. Ndio maana kuna wakati tulitembea kwenye maisha haya, kuna wakati unatembea kwa akili zako, lakini ukigundua hapa nitembea kwa akili zangu, najifunza hapa nitembea kwa akili zangu, ndio maana ikatokea hii au nikaharibu hapa, nikakosea hapa. Kwa kumbe next time natakiwa nijifunze nitembee kwa kusikia Mungu anasema nitembee kwenye yes.
Sikiza sauti ya ndani.
So tunaishi kwenye ulimwengu ambao sasa wengi watakubeza, wengi watakuona wewe Mungu yupi huyo? Unajua Mungu yupi unayemsikia bwana.
Unajua po tunamzungumzia Zuchu ambaye ana ushawishi mkubwa sana na pengine wengine wanamtaja kama msanii namba 1 wa Bongo Fleva wa kike kwa Tanzania.
Yeah.
Si rahisi sana kwa msanii kusema ali turn down hiyo ofa ya kufanya naye kazi. Natamani kujua kwako ilikusumbua kwa namna moja ama nyingine. Unajua watu wengine pia huwa wanajiuliza, sawa Roho Mtakatifu ameniambia, lakini kwa nini? Ni Zuchu.
Ni kweli, lakini sasa unajua kwenye kuongozwa bwana, ndio maana hii ni gospel na ile ni Bongo Fleva.
Secular.
Hatufanyi vitu kwa maana ya kupata kitu fulani. Sisi kikubwa kwetu ni roho za watu.
Kama ambavyo unasema wewe uliifanya muziki ili upate amani ya moyo.
Lakini pia nia kubwa sisi ni roho za watu. Roho za watu, roho ziokolewe, watu wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha. Hiyo ndo ajenda kubwa. Yaani hata kama tunaimba, ajenda kubwa mtu akisikia hii wimbo ambao naimba ageuke na kuifuata njia iliyo sahihi.
Naringa pia, lakini maudhui yake ni Kumpa mtu moyo kwamba you have to survive yani.
Yes.
Kwa sababu Mungu anakusaidia.
Yes, lakini mimi ninachozungumzia, sizungumzii wimbo, aina ya wimbo, ama sizungumzii wimbo unasema nini.
Wimbo mmoja.
Nazungumzia Injili. Yesu Kristo anatajwa humu ndani. Yesu, tukimtaja Yesu humu ndani tutakubaliana? Nimtaje Yesu, watu wamwamini. Tukikubaliana hapo, ina mambo yanakuwa
Yanaenda sawa.
mambo yanaenda sawa. Lakini sasa ndo kikubwa, lakini sasa kikubwa sasa ni amani ya ndani, nasikiaje? Lakini mimi ajenda yetu sio huyu ni nani. Ajenda yangu mimi nasikia nini na ninafuata nini.
Kuelewa. Nakuelewa.
Ehe, na ishu yangu mimi ni roho za watu ziokolewe. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi sana ambavyo misingi, yani unajua sisi tunaishi kwenye misingi, yani huwezi ukaishi nje na misingi ambayo
Kipindi anakufuata wewe ulikuwa uko na project gani ambayo ilikuwa iko kama sasa hivi Mwokozi? Kipindi kile ilikuwa ni project gani?
nafikiri ilikuwa albamu ya Zawadi amefanya Mungu Zawadi.
Amefanya.
Nafikiri ndio wakati nilikuwa na ile project ilikuwa imetoka, yes.
Okay. Amefanya. I can understand. Kwa sababu ni anakutana na wewe na nini, so anatamani join forces.
Nadhani japo mimi sijubaki sana mambo ya huku.
Hujui, ndo nakujuza. Nakujuza.
Sijui sana mambo ya huku, lakini ni hivyo sana sana. Lakini yote katika yote, naheshimu kazi yake, naheshimu anachokifanya. Anafanya kazi kubwa kwa namna yake na kwa upande wake. Kwa hiyo hicho yani ndo uzuri, ndo na ni kitu cha msingi sana. Ya, na kikubwa ni kuheshimu vitu vya watu.
Oh, yeah.
Basi.
Unajua Po, wewe ni minister pia. Kuna namna fulani unakuwa unawaza kama nikifanya na huyu msanii pengine labda inaweza ikawa sio project yangu tu ambayo nimefanya naye, the way amedress, alichokiimba huko ndani, unaangalia background pia ya muziki wake kutokana na salama ya huduma yako.
Ni muhimu.
Ni muhimu eh?
Ni muhimu, lazima uangalie.
Kwa hiyo inaweza
Lazima uangalie vitu vingi sana. Vitu vingi sana.
So inaweza ikawa ni sababu ya ku turn down hiyo ngoma ya Zuchu pia.
Sio sababu, kwa sababu najua hata sisi wengine sio kama wote tumetokea kwenye maisha fulani. Mungu ametuokoa, Mungu ametusamehe na leo tuko hivi tulivyo, sio kwa sababu tulikuwa watu wakamilifu toka tunazaliwa mpaka tulikofika leo.
Nakuelewa.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo pia huwezi kumchukulia mtu kwamba huyu ni mtu ni mbaya ama huyu mtu wewe ukamjudge hivyo, yani vibaya, amna, wala sio kitu kizuri.
Na ukamjudge. Understand.
Ndio maana nasema ni mtu mzuri na naheshimu anachokifanya. Na wangapi kwenye maisha wamekuwa na background mbaya, lakini Mungu akabadilisha maisha yao na akawa watu tu wazuri. Na hao watu huwezi ukasema kwamba sifanyi nao kazi kwa sababu walikuwa na background mbaya. Lakini hao mtu tayari ameshakuwa mtu ambaye amebadilika na maisha yake, anamwamini Mungu hivyo. Kwa hiyo ni huwezi kusema kwamba sifanyi naye kwa sababu ya background yake.
Unahisi Zuchu labda ali hold grudges baada ya wewe ku turn down your offer?
Sijui. Sijui, yani mimi unajua mimi sijui.
You don't even think about that.
Yani sasa unajua hii ni life, ni maisha, na wakati mwingine unaweza ukajisikia ukaona wewe ndio ukasikia vibaya kwamba sijui atajisikiaje mtu. Na kuna wakati huwezi kumwambia mtu moja kwa moja kwamba iko hivi na hivi. Je, hata ni issue ataielewa, ataelewa kwamba mimi misingi yangu ina haya, ataelewa kweli, yani ataelewa kweli huyu, yani huyu Roho Mtakatifu ni nani?
Hivi nikimwambia kweli Roho Mtakatifu ananikataza atanielewa?
Yani sio naelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi, yani kuna mambo mengi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukatumia nguvu kubwa sana kumwelekeza mtu kitu, anaweza pia asikielewe kwenye maisha. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku tuendelee tu mbele. Kikubwa anafanya kazi zinafanya vizuri na anaendelea na maisha, na sisi wengine tunaendelea na maisha, basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sijui kwa nini ila natamani uongee na Zuchu chochote tu kile ambacho unawiwa kuongea muda huu.
Sasa sijui hata niongee nini. Yeah.
Anything. You're a minister. You know these things.
Namuombea tu, namuombea neema ya Mungu, namuombea baraka, na anafanya anachokifanya kwa vizuri, kwa namna yake, kwa nafasi yake. Mungu aendelee kumsaidia, Mungu aendelee kumwezesha, Mungu aendelee kumpigania, Mungu aendelee kumtetea na kumfunika. Dunia na mambo mengi, hakuna mtu ambaye anapenda anachokifanya, hakuna mtu ambaye anapenda afanikiwe. Sio wote ambao wanapenda afanikiwe, sio wote ambao wanapenda nafasi, sio wote ambao wanatamani awepo kwenye nafasi ambayo yupo.
So wote. Sahi.
Dunia ina mambo mengi, kuna uadui, kuna vita, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu ambayo inaweza kumweka na Mungu kumlinda kwenye nafasi aliyopo na mali alipo, na Mungu aendelee tu kumsaidia. Dunia ina mambo mengi, na vita nyingine sio vita ya ndani sana rohoni, vita zingine ni vita za maneno. Na kuna maneno, yani kuna mtu anaweza ukawa uko mahali fulani, unajua wanasema ukiwa wanasema mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Yani kuna mji ukiwa juu ya mlima watu wanauona wote ule. Kwa hiyo mtu akiamua kurusha kitu anarusha. Mtu akiamua kufanya hivi, na amini kwamba inategemea umejitengenezea nini. Na tunachojitengenezea kinachotuzingira, hatuzingiri mwili, tunazingira nafsi. Nafsi, moyo, nafsi ambayo ni moyo, ambayo hiyo ni rahisi kujeruhika na maneno na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajitengenezea ulinzi.
Sema po wewe unaongea, mimi nawaza hiyo collab yako na Zuchu ingekuwaje? Yo, yo. Ingesimamisha mji.
Sasa
Wewe unakumbuka Tajiri Yangu ilivyokuwa na Fid Q. Sasa ndio Paul Clement. Zuchu huyu hapa. Ingekuwa noma sana.
nikwambie kitu. Haya mambo hatutembei kwa macho.
No, nakuelewa, lakini si hata wewe mwenyewe unajua ingekuwa noma.
Yeah. Ni kweli, lakini sasa
Au tungemtuma Diamond la.
hivi kwa mfano.
Oh, tumtume Diamond aje akuombe collab yeye. Lakini mambo ya Roho Mtakatifu hamna mtu yeyote anajua kumpingua.
Hamna bana. Unajua nikwambie kitu. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi zao vizuri. Mimi nikwambie kitu. Wanafanya kazi zao vizuri kwa namna yao. Unaona?
Kwani Tajiri Yangu na yenyewe ilileta mushkil?
Hapana.
Hiyo ilikuja ikaenda tu moja kwa moja.
Hapana. Okay, sitamani kuielezea sana issue ya Tajiri Yangu ilivyokuwa na nini vitu kama hivyo. Lakini ni kwanza ni issue ya muda mrefu alafu
Tajiri Yangu ni ngoma ya Paul Clement na Fid Q. So tusije tukawa tunasema Tajiri Yangu ukajua tena umepoa. Ni wimbo.
lakini pia ni kwa sababu pia unajua pia Fid Q ni mtu ambaye nimeanza kufahamiana naye muda mrefu before hajafanya ile ngoma.
Oh. So ushikaji ulikuwepo before.
Na nilimfahamu kwa kupitia nani wangu, producer wangu ama engineer wangu, anaitwa Taz Goemi.
Okay.
So Taz Goemi, kupitia Taz Goemi ndo walifanya, alimtengenezea ile ya inaitwa nini, Work It Off, kitu kama hicho, Work It Off, nyimbo yake moja hivi, yes. Kwa nilimfahamia kupitia. Kwa hiyo tulikuwa tunaonana, tunakutana studio hapa, nikienda studio tukutana naye, amekuja studio hapo ana kazi zake. Kwa hiyo tukaanza kufahamiana hapo, kufahamiana hapo, kufahamiana, kufahamiana hapo muda mrefu. Baadaye akaniambia kuna nyimbo yangu moja naomba ufanye chorus. Kwa hiyo nikasikiza ule wimbo, akasema ni wimbo tu wa injili, wa gospel na nini. Kwa hiyo nikasikiliza na ule wimbo kuna vitu ametoa kwenye
Bible.
Zaburi, kuna kitu nimeona kwenye Zaburi, Ayubu, nimeona kule alikuwa ameviandika mu.
Ayubu.
Yes. Kwa hiyo nikamwambia okay, mwanzo ilinisumbua, ilinitesa kidogo.
Ulikuwa unawaza itakuwaje mtu wa hip hop na gospel tena?
Ilinisumbua. Lakini sasa nitafanyaje? Lakini tu ndani nikasikia it's okay, yani kwamba fanya.
Haina shida.
Kwa hiyo nikafanya. So uwezo ukachukua sasa ukasema kwa sababu nilifanya hii ndio nifanye na hii.
Ni mambo ya roho.
Yani ni vitu yani ni sijui kueleza, ni vitu ambavyo ndio maana nakwambia ni vitu ambavyo uwezo
No, lakini nachokuelewa mimi ni kwamba Zuchu haiwezi kuwa issue kwake kwa sababu sio ngoma zote alizotaka afanye na watu wamefanya. Yaani zingine pia imetokea ni kwamba ratiba zetu zimepishana, so we can't do it.
ni vitu vinatokea, na ndio maana naelezea kwamba mambo ya roho huwezi ukayatafsiri kwa akili za kawaida.
Sema kwa watu ambao wanaelewa mambo haya ya kiroho na nini, wanakuelewa.
Yeah.
Hiyo itakuwa ngumu kwa watu wengine ambao labda hawaelewi au hawana elimu ya mambo hayo, lakini inaeleweka.
Yeah.
Amani ya moyo sha. Kila kitu.
Lakini yote ni heri, yote ni mema.
Kabisa.
Yote ni mema, yote ni kwa ajili ya mambo tu mema na wala hakuna shida yoyote hapo kati. Yes.
Wakati unazungumza haya mambo ya kiroho na nini, nakumbuka kaka yako Paul, I mean Paul. Paul si ndo wewe sasa. Tony, unakumbuka issue yake na mitungi ya gesi ilivyokuwa. Unakumbuka issue ya Good Luck Gozbert pia kuonyeshwa kwamba achome gari. Unajua ni vitu ambavyo vilileta taharuki sana mtandaoni, watu hawakuvielewa kwamba Roho Mtakatifu anakuambia uchome gari ndugu yangu.
Yes, ni kweli. Kweli.
Inakuwaje? Lakini ni vitu ambavyo watu ambao wako kanisani wanaelewa kwamba vinatokea, right?
Yeah.
Nimekutana na exclusive yako pia, kumbe wewe umewahi kugawa gari yako kutokana na Roho Mtakatifu kukuelezea kwamba hii inatakiwa iwe hivi.
Yeah.
Hizi vitu unahisi kwa nini vinakuwa vigumu sana kwa watu wengi kuelewa?
Okay, kuna vitu ambavyo kuna wakati ni vigumu sana watu kuelewa, watu ambao hawajakutana na uhalisia wa Mungu. Unajua lazima mtu akutane na uhalisia wa Mungu alafu ajue. Kwa mfano mimi nitakwambia kitu. Kuna mtu kwenye Biblia alikuwa anaitwa Elia, nabii mkubwa sana pia. Alikuwa analetewa mkate na kunguru. Aya, mimi ndo nabii Elia sasa. Nipo kwenye kizazi hiki. Nawaambia kwamba jamani, mimi kuna kipindi nilikuwa sina chakula. Nilikuwa naletewa mkate na nyama na kunguru.
Cameraman ndo atakuwa mtu wa kwanza kucomment vicheko.
Umeona sasa? Hapo sasa watu wataanza kupost kunguru amebeba mkate.
AI inaweza kufanya kazi, wanatengeneza.
Inakuwaje? Sio, unaelewa? Vitu kama hivyo unakuta ni vigumu. Haya, wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu, bahari iligawanyika katikati.
Musa alipiga fimbo.
Sasa ndo mimi ndo Musa sasa. Nimekuja kuelezea bwana, unajua kuna miaka fulani tulikuwa tunatoka pale nikapiga bahari maji ikagawanyika katikati. Utaona watu wanaanza kutengeneza bahari hapo na AI zile.
Yaani kwamba unachokiongea hapo ukiwapa mfano wanakuelewa, lakini pia ukileta story yako hawaelewi.
Hawaelewi. Umeona? Na wanaelewa, wanaamini vya kwenye Biblia, lakini
Vya maisha yetu ya sasa hivi hawaamini.
kiuhalisia Mungu anafanya kazi mpaka leo. Mimi kuna vitu nikikuelezea ni noma ambavyo nimekutana navyo mimi kwenye maisha yangu.
Ambavyo unajua ukiongea sasa hivi watu hawaamini.
Nikikuelezea hapa kuna mtu hata kuja aelewe.
Really?
Nakwambia hata kuja aelewe.
Kama kitu gani?
Siwezi kueleza. Sasa hicho siwezi kuelezea, lakini ni vitu vingi sana.
Sema hiyo ya gari nayo, una gari ukaambiwa ugawe afu wewe hauna.
Sasa okay, unapata maelekezo kama haya. Unagawa, unatoa. Si Mungu amekwambia? Na ni uhakika Mungu amekwambia. Unatoa.
Na unakuwa unajua kabisa hii sauti ya Mungu.
Na sio gari tu, kuna vitu vingine vingi tu ambavyo kuna kipindi, ngoja nikwambie, kuna kipindi, ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Kuna kipindi kabla ya corona nilikuwa nasikia nikiwa kila siku mimi kanisani ni posta. Sawa? Nilipokuwa naenda posta nikawa nasikia bwana, nikawa nikapita mara ya kwanza kaenda posta nikakuta watu wale omba omba wale. Sasa ndani nikasikia kwamba kila Jumapili unavyoenda kanisani anza kutoa sadaka, wape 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 hawa.
Unakuwa unawapa wale unakutana nao.
Kwa kila Jumapili kwa miezi mitatu nilikuwa nikienda kanisani nawapa wale. Nawapa. Kwa hiyo Jumamosi nakuwa nimeshaweka hela zangu za kutosha. Kwa hiyo nikipita pale nikianza kutoka nyumbani nikianza ile njia
Barabara yote watakuwa walikuwa wanaambizana, wanakaa pale.
naona hamna alafu. Mimi nawaona tu tofauti tofauti.
Unawakuta wapi au wale wapi? Okay.
Kwa hiyo nakutana nitampa. Sasa huwezi kukalili au wakakadiri gari. Unaona? Wakadiri kama gari ndio hii. Na ni kila Jumapili, ni Jumapili tu ninapoenda kanisani. Kwa hiyo asubuhi naanzia pale Namanga kwa sababu nyumbani ni Mbezi, kwa hiyo napita njia chini. Nikifika Namanga pale ndo naanza. Kwa sababu ndo nakutana nao.
Pale ndo unakutana nao.
Kwa hiyo nawapa mpaka napofika posta. Sisi posta ni I mean kanisani ni posta kule. Kwa hiyo mpaka ile posta yote wapo wengi sana kule ile njia. Kwa hiyo ile yote ile nafanya miezi mitatu.
Straight.
Miezi mitatu.
Na sio kama nimeacha kufanya, lakini nafanya na huwa naendelea kufanya hivyo hivyo.
Lakini ni sauti ndio.
Lakini ile kitu miezi mitatu. Alafu baada ya miezi mitatu ndo corona ikatokea. Huwezi amini ile corona ilipotokea kulikuwa hakuna huduma kwa sababu huwezi kwenda kwenye event, huwezi kwenda kwenye nini. Miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu, si nilikuwa miezi mitatu. Haya, nataka nikwambie sasa. Mimi ile corona imetokea, hakuna event, hakuna, huko tu nyumbani. Naona? Kwanza sija kupungukiwa na kitu chochote nyumbani.
Chakula.
Chakula kipo. Lakini pia
Hapo tayari una mke.
tayari na mke. Huwezi amini kwa nilikuwa natumiwa hela na mtu ambaye simjui kwa miezi yote ambayo corona ilitokea na tulikuwa tumekaa ndani.
Kweli.
Inaingia, yani nilikuwa naingia hela. Sijui mtu, yani sijui huyo mtu alikuwa, yani sijui alikuwa anawaza nini.
Kwa nini ulikuwa urudishie kwamba namba uijui?
Ushakutokea pale umetumiwa hela hivi afu hamna jina. Yani okay,
Haina jina alokutumia? Namba?
I mean benki hiyo ina jina. Na okay, benki ina jina na nafikiri ina jina lake, kitu kama hicho. Alafu nafikiri ile message inakujaga sio bila namba, kitu kama hicho, lakini jina.
Au moyoni unakuwa ushapata amani kwamba hiki ni chako yani.
Mtu anakutumia siku zote. Yaani wiki anakutumia kama amekosea leo.
Kwamba amekosea leo, amekosea.
Mara kwanza nikasema labda mtu atanipigia, hakupiga simu.
Na ni kiasi gani?
Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni atatuma 300,000, alikuwa akatuma kwa mfano 300,000. Atakaa. Itapita wiki, labda wiki mbili. Atatuma tena 300,000 ama 200,000.
Yaani kama kutumia hela ya matumizi.
Ya matumizi tumia hizo siku zote.
Ni benki ulikuwa unajiwekezea.
Anaona? Sasa umeona vitu kama hivyo. Lakini mimi maelekezo ya kwanza nilipata tu, bwana wewe wape tu hawa
Msaada.
msaada hawa watu ambao wanaomba barabarani. Na mimi nikatii, nilikuwa nawapa tu.
Wema ni akiba.
Kumbe sijui kinachokuja kutokea mbele. Inatokea mbele, inatokea corona, niko nyumbani, sina chochote.
Kuelewa.
Unaona? Nina akiba yangu benki, lakini pamoja na akiba yangu benki bado Mungu anakutendea mema.
Anakuongezea.
Mtu anakutumia hela. Yaani afu huwezi amini corona, ile corona imekata, tunaanza kufanya vitu vyetu na ile nani ikakata.
Na hela zile zikawa
Jina ilikuwa nakuja, nakumbuka jina ilikuwa nakuja na benki na jina, namba, kwa sababu mtu lazima kupiga la kiume jina.
jina la kiume la kike? La kiume. Okay.
Unaona? Baada ya nani kuisha, huyo mtu haja kutuma hela tena mpaka leo.
So ni kama ule wema ulioufanya ndio ulikuwa unalipwa kwa namna hiyo.
Yaani Mungu ana njia zake mwenyewe ambazo anazijua, ambazo akili zetu hizi huwezi ukaelezea ukaeleweka.
Ambazo hazielezeki. Nakuelewa.
Unaeleweka, yani huwezi ukaelezea ukaeleweka. Lakini kuna mambo mengi ambayo tukielezea leo mtu anaweza kusema unadanganya au wewe ni muongo. Wangapi wanasemaga hata mambo ya Mungu sio kweli? Wangapi si wengi. Wangapi wanasema mtu anasema mimi nimepona, nimeombewa, nimepona, nilikuwa naumwa hiki na hiki nimepona. Ni wengi, lakini watu kwa nini mbona watu wana sio kweli bwana.
Lakini Paul, unaamini manabii wa uongo pia wapo nyakati zetu?
Wapo.
Sasa hiyo ndio inakuwa shida kwa watu ambao
Na manabii wa kweli pia wapo.
sasa ndio inakuwa shida kwa watu ambao imani yao ni haba, kwa hiyo wanashindwa kujua yupi mkweli yupi muongo, au wanajuaje sasa?
Sasa wao hawajui yupi mkweli na yupi mwongo kwa sababu hawajui, hawajakutana na uhalisia. Yani nimeelezea kwenye interview nikasema wale watu wa benki wale hawafundishwi kujua noti fake. Wanafundishwa kujua original.
Ah, yeah, sure.
Sawa?
That's good example. Yaani kwamba we kijue cha kweli, hicho cha uongo utakijua tu automatic.
Original. Cha kweli. Ukijua ya cha kweli, cha uongo kikitokea utajua cha uongo.
Hapo vya uongo ni vingi.
Na vinaonekana kabisa, lakini sawa, kwa sababu watu hawajui cha kweli, ndio maana uongo na wabeba.
That's huge, man. Sijaiwaza hiyo. Yaani kwamba lazima ujue cha kweli kwa sababu vya uongo ni vingi, cha kweli ni hiki. It's nice, man.
Hata Yesu anasema watakuja manabii wa uongo jamani. Watasema Yesu, watasema Yesu yupo huku, Yesu huku, lakini niambieni kitu. Nyinyi aminini nayowaambia leo. Basi.
Kuna nanilio video ya Joel Lwaga niliona akawa analalamika namna ambavyo walokole wa mtandaoni wanawapangia maisha watumishi wa Mungu kama hivyo waimbaji na nini.
Huwa inakusumbua pia mtandaoni ukiona watu wana comment kuhusiana na mnavyoishi, labda mnavovaa, mnavyoongea?
Comment ni nyingi, unajua comment ni nyingi, unajua mitandaoni humu watu wana uhuru wa kuongea, yani wana uhuru wa kuongea.
Wako wapagani, wako walokole.
Kwa hiyo utatukanwa, kuna wakati utatukanwa tu matusi humo mazito.
Hivi kwenye peji yako kuna matusi?
Inaweza katokea, unajua mambo ni mengi. Inaweza katokea, hatari kabisa.
Ai, watu wana hatari.
Unaona, lakini mwisho wa siku sasa wewe endelea mbele. Wewe endelea mbele. Alitukana Yesu itakuwa mimi.
Sahi.
Kama Yesu alitukana mimi ni nani?
So haikusumbui.
Sasa endelea mbele. Yaani unajua nikwambie kitu. Maneno yasikufanye ustak, yani ukasimama hapo ukaanza kuishi kwenye ile neno nalifikiria, naliwaza, utabaki hapo siku zote. Unaweza kuambia kaka wewe hujui kuimba wewe bwana. Sasa unaweza kukaa unakaa nani, mimi sijui kuimba. Unaweza kujifikiria ndio maana ile iko, ndio maana natoa ngoma zangu labda haziendi. Unaweza kujifikiria vitu vya ajabu kabisa.
Lakini kibinadamu hamna muda unakaa unaumia maneno wanayoandika.
Nikwambie kitu, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mimi ninavyojiona, hata ukiniambia, unajua watu 100 akikwambia hauwezi, alafu ndani yako ukasema naweza, utaweza. Sio utaweza kwa sababu ndivyo unavyojiona. Yaani sio kwa sababu ya maneno ya
Sio kwa sababu wao wamesema.
watu wengine wakasema unaweza, alafu ukasema ndani yako ukasema siwezi, utakuja uweze.
Hawezi.
Kwa unachokiona ndani ndo wewe, sio wanachokiona watu.
Sawa.
Kwa hiyo ishi kwa vile unavyojiona, lakini jione positive. Yaani unachokiona make sure ni positive, sio negative.
Usijione negative. That's vivid point.
Utafanikiwa sana, utafanikiwa kwenye mambo mengi sana. Watu wataongea wanavyoweza kuongea. Wewe wangapi wameongelewa maneno mabaya hapa duniani na wanaendelea mbele?
Sahi. Sahi. Nisikuibie muda wako sana. Natamani, najua hata kama hatuwezi kuambia waka stop, lakini haina maana tuache kuambia. Watumishi wa Mungu wengi wanafanya huduma zao kwa njia tofauti tofauti, kuimba, kuhubiri na nini, lakini kuna baadhi ya watu wachache tu ambao wameamua kuanzisha movement za kuwakatisha tamaa, ndo kama hivyo kujoke vitu ambavyo wanavifanya.
Yeah.
Neno lako lolote tu, mimi naamini litakuwa zuri, liwafikie. Then nikuache ukaendelee na shughuli zako.
Kikubwa ni kuamini kwenye kitu ambacho Mungu amekupa, kuamini kwenye unachokifanya, kuamini watu ulionao ambao wanakusupport. Lakini pia wanasema ukiwa na team au ukiwa na watu watakusaidia kwenye vitu vingi, kwamba bwana hapa tufanye hivi, hapa tufanye, rekebisha hiki. Kwenye maisha pia kuna kukosea, kwa kuna watu inabidi wakurekebisha. Sawa?
Sahi.
Sisi ambao tupo kanisani na nini, tuna watu ambao wako chini yetu ambao wanakuambia hiki sawa, hiki usifanye. Hiki sawa, lakini hiki rekebisha. Hiki ongeza juhudi. Hiki ndio kimeenda vizuri lakini hakikuwa kitu sahihi. Yaani watu ambao watakusaidia pia watakwambia ukweli.
Sahi.
Usiwakate watu ambao wanakuambia ukweli. Alafu pima mambo. Hiki ni sawa, sio sawa, hiki kina ukweli ambao au hakina ukweli. Pima mambo. Ongeza maarifa. Naamini kabisa kuna mahali ambapo utaenda ni pakubwa zaidi.
Oh, yeah.
Yes.
Thank you so Mwokozi, taratibu zake digital platforms na nini?
Yeah. Okay. Mwokozi kwanza ipo kwenye albamu inaitwa The Journey. Unaweza kupata kwenye albamu The Journey, lakini pia juzi tumefanyia live yake. Sana,
Nimeiona noma kabisa.
live yake tumetoa.
Ndio kale katoto kalikuwa anacheza pembeni. Ilikuwa ni ile session au ni nyingine? Naona kuna katoto kanacheza, nimeona ume repost Insta story.
No, achana na ile.
Acha, ila ni session zile zile.
Ile ilikuwa church.
Okay.
So ambayo yetu ipo YouTube, imeandikwa inaitwa tu Mwokozi lakini live. Kwa mtu akiingia tutaiona.
Nimeiona nimeiona.
So basi hapo sasa imetoka kwa mtu anaweza akaitazama na kusikiliza. Naamini kabisa atabarikiwa na huo wimbo sana.
Napenda sana live, yeah?
Live ni nzuri. Mimi napenda live, napenda studio, zote mimi kwangu ni sawa.
Sema live you are the best.
Yeah.
Hai. Best.
Namshukuru Mungu, ni neema, ni neema yo. So kwa hiyo atapata hapo na atabarikiwa, na pia ipo, yes.
Kwenye digital platforms pia inapatikana hiyo live. Okay, that's nice.
Ipo kote, ipo kwa ataiona tu. Ziko mbili, Kuna ile ya studio na hii na live, kwa utaziona.
Na ya live. I will go with live because you can sing, man.
Yeah. Mungu mwema.
Oh yeah.
Ni neema ya Mungu tunatusaidia na tubeba. Wengine unasemaga wengine inawezekana tusingestahili kama ingekuwa ni issue za kielimu na kupigiwa kura kama tutumike.
Au sure.
Yani tusingepigiwa kura.
Ah, kabisa, kabisa.
Lakini neema za Mungu ndo hizi sasa.
Trust me, unatubariki sana na huduma yako. Wakuchagua njia mbaya.
Amina.
Najua ulitaka kuwa rubani lakini umeishia kuwa hivi ulivyo, ni kwa neema ya Mungu, right?
Ni kwa neema, yeah.
Tunabarikiwa pia kupitia hivyo.
Amina.
Pengine ungekuwa rubani tungepanda ndege lini? Tunabarikiwa huku huku bana. Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante sana.
Enjoy your day.
Nashukuru. Mungu mwema.